Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano.
Dalili 8 mwanamke uliye naye atakusaidia kupata mafanikio. Namba 1, huishi kulingana na kipato alichonacho. Ana mpangilio mzuri wa fedha anazozipata kwa halali yake, yaani kwa jasho lake, kwamba katika fedha yake anayapa kipaumbele mambo ya msingi. Yuko tayari aishi kwa kujibana sasa hivi ili baadaye aishi kama malkia. Namba 2, kitu ambacho kinawatofautisha wanawake wenye mafanikio na wengine ni mavazi wanayoyavaa. Wanawake wasio na focus huvaa mavazi ya kushawishi, lakini wanawake walio focused huvaa nguo za heshima. Wanawake wote wenye mafanikio kwa jitihada zao halali huvaa kiheshima, kuanzia Marissa Mayer, Oprah Winfrey au Michelle Obama. Kile unachovaa kinaeleza kwa undani namna tabia na mwenendo wako ulivyo. Namba 3, hana marafiki wengi na amezungukwa na marafiki ambao ni problem solvers na sio attention seekers. Kuna msemo unasema, zungukwa na watu ambao watakutia moyo na watakupa hasira ya kuinuka juu ya pale ulipo. Hivyo utatambua mwanamke wako atakuja kuwa vipi kwa kuangalia marafiki anaochangamana nao. Namba 4, huilaumu nafsi yake, sio jinsia yake. Tofauti na wanawake wengine, mwanamke mwenye kiu ya mafanikio hapotezi muda kulalamika kuhusu vikwazo anavyovipata kwenye biashara au kazini. Baada yake hukubaliana na changamoto za yeye kuwa mwanamke kazini na kuzitafutia ufumbuzi. Hautakuja kusikia mwanamke mwenye mafanikio analalamika kufeli jambo kisa yeye ni mwanamke. Namba 5, huwa na imani ya mafanikio. Namaanisha hujiamini na huiamini nafsi yake kuwa nao uwezo wa kufanikiwa. Mfano, mmiliki wa magari aina ya Ford Ranger, Henry Ford, katika kitabu chake cha My Life and Work alivyosema kuwa uko sahihi vyovyote vile utakavyofikiria. Kama utafikiria unaweza, uko sahihi, na kama utafikiria hauwezi, uko sahihi vile vile. Namba 6, huwasaidia wanawake wenzake. Moja ya jambo ambalo nimejifunza katika maisha yangu ni kwamba tofauti na wanaume ambao ni rahisi mno kuinuana na kusaidiana kwenye matatizo, wanawake hawapendani, na baadhi hufurahi wanapoona wenzao hawafanikiwi kuzidi wao. Mwanamke wako atafanikiwa endapo atawapenda wanawake wenzake na kuwasaidia na wao wafanikiwe. Namba 7, yupo current, yupo updated na anafahamu mambo mbalimbali yanavyoenda. Hii inamaanisha anajitahidi kujiexpose na maarifa mapya, taarifa na idea mbalimbali ambazo zitamuinua kiakili na kifikra. Funguo za mafanikio ziko katika maarifa mapya. Kama vile Brian Tracy alivyowahi kusema, to earn more, one has to learn more. Namba 8 ni risk taker. Hii inamaanisha haoni hasara kupoteza katika uwekezaji. Sio kwenye biashara tu, hata kuwekeza moyo wake kwako. Hata kama ataona haufanikiwi kwa hivi sasa, atakuamini kiasi ya kwamba atawekeza roho yake, akili yake na hisia zake kwako. Ngoja nimalizie kwa hekima hii. Uwekezaji ulio bora kwa mwanamke sio kujaza nguo kwenye kabati. Uwekezaji mzuri ni kupata yule mwanaume bora ambaye Mungu amekuchagulia.
Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Man Leonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.